Kama watu walikuwa wakishikilia roho tangu ameshika kocha Patrick Mabedi, kwanza unaona mabadiliko kwenye kikosi cha Young Africans?
Kwanza Yanga toka msimu umeanza, msimu huu 25 26, leo Yanga ndio kacheza mpira mkubwa. Yanga ameprocess, Yanga kacheza nafasi, Yanga kajilinda. Silver Striker katoka dakika 90 hana on target. Sio, unanielewa? Unaona kiasi gani Yanga inaendelea kuimarika. I believe Yanga msimu huu inaishia fainali.
Pacome Peodoh Zouzoua Mzuzu wa Ivory Coast. Kwanza umemwonaje performance wake kama moja ya key player kwenye kikosi cha Young Africans?
Pacome Zouzoua yule ni MVP kwa sababu leo kamaliza mechi tangu anaanza before kuumia, Pacome alikuwa na kiwango kizuri sana. Unaona kaenda kafunga goli kaumia. Ile ndio aina ya wachezaji ambao Yanga wanajivunia na anaonyesha Ivory Coast hawajakosea kumuita timu ya taifa. Pacome ndio mchezaji pekee kutoka Tanzania anayecheza kombe la dunia. Kwa hiyo quality yake lazima uione tu uwanjani kwamba hii ni quality ya kombe la dunia. Pacome Peodoh Zouzoua kiukweli mimi nadhani kwa sasa ndio muhimili mkuu wa Yanga.
Siku za hivi karibuni kulikuwa na comparison kulinganisha mabeki Dickson Job pamoja na beki wa Simba Sports Club Rushine De Reuck. Kwa kile ambacho amekifanya Dickson Job kwanza kwenye mchezo wa leo, anaendelea kujiweka mbali zaidi au bado ana haki ya kuendelea kulinganisha?
Kiukweli mimi natamani waendelee kumlinganisha kwa sababu Rushine De Reuck ni beki mdogo. Unavyomlinganisha Dickson Job unampaisha kidogo, unamfanya aendelee kujituma, lakini 1v1 Dickson Job ni bora. Ukiangalia leo akapiga tackling kama 20, kafanya saves kama 30, kapiga ile blocking kama 120. Unaona kiasi gani beki amemachua. Kumlinganisha ni sawa kwa sababu tunamfanya Rushine De Reuck role model wake awe Dickson Job. Kiukweli Yanga wako vizuri, mimi nawapongeza sana.
Yanga ilionekana ni kama vile haifuzu, watu waliikatia tamaa. Unadhani kwa ni sababu gani hasa?
Kwa sababu ya uchizi vunga. Unajua sisi mashabiki wa Simba tuna tabia ya kushabikia kitu kwa mara moja. Uchizi vunga alivyoifunga Yanga, watu tayari walimpa heshima, lakini Watanzania hawakuelewa. Uchizi vunga kaifunga timu kubwa, sio unaelewa? Sasa leo nilikuwa naomba niongee na wananchi, kesho tuwasindikize wale wa Malawi na mapiano, so walikuja wakacheza wananchi, kesho tuwasindikize wale wa Malawi na mapiano, so walikuja wakashangilia. Uchizi vunga leo dakika hadi anatolewa hakufanya hata on target hata moja. Unaona kiasi gani Yanga walikuja kimkakati na kujilinda. Ile Silver Striker ni katimu kadogo sana kulinganisha na Yanga. Yaani.